Uhakika wa kuwa na hatimiliki ni uhakika wa kupunguza migogoro ya ardhi. Eneo kama sio lenu, watu wamevamia kesho na kesho kutwa. Na hili liko sehemu nyingine, nimeona huko habari ya migogoro ya ardhi. Huyu hapa miradi miwili Geta Nuas na sijui na Ngai, majina kuna siku mtaletea shida. Sawa, mmeelewa. Lakini huko sasa miaka 7 miradi haijakamilika. Hivi miaka 7 si ilikuwa awamu ya 5, si ndio? Hii ni awamu ya 6. Tukifanya mzaha hapa itatufikisha awamu ya 10. Nini kinafanya miradi isimalizie katika muda uliotakiwa? Moja, uzembe wa makusudi. Mbili, kuhamisha fedha mradi mmoja kwenda kwenye mradi mwingine. Tatu, mtu kuamua, tukaamua tu, kajisikia tu. Yaani hapa kuna watu wamejisikia tu miradi isiishi. Kwa mimi nadhani hiki cha kujisikia hiki ndio huwa kipo sana. Yaani mtu anaamua tu, yaani anajisikia vibaya yeye kumaliza miradi. Mimi mwenyewe najisikia vibaya kuto kumaliza miradi na naugua haswa. Mkurugenzi na watu wako, mwenyekiti wa halmashauri, miradi kwenye halmashauri yako ni marufuku kuwa viporo. Mimi sihitaji viporo hata kidogo. Kwa mkurugenzi, kazi yako ya kwanza wakati mimi nikiwepo hapa, bahati nzuri na wewe ndio umeingia, wakuu wako wa idara kila mmoja akupe taarifa ya miradi ambayo ipo kwenye idara yake. Na miradi mingi afya, elimu, kwingine huku huwa ipo, lakini mingi afya, elimu. Wakupe listi ya miradi, ilianza lini, ilitegemewa kuisha lini, bajeti ya mradi, fedha iliyopelekwa, uhalisia wa mradi kwa sasa hivi. Nataka nione nini kilikwamisha na mpango kazi wake, ili sasa aidha nilizie nikubali na ulichoniandikia ama nikatae nikupe maelekezo yangu, lakini sihitaji miradi viporo.